Na tukisonga mbele, uzinduzi wa magari yanayotumia umeme nchini China umevuka kiwango cha magari milioni 10 kwa mwaka na kufanya nchi hiyo kuwa ya kwanza duniani kufikia kiwango hicho cha utengenezaji magari hayo. Takwimu hizi zimetolewa na shirikisho la watengenezaji magari nchini China. Maelezo zaidi ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari ya China pamoja na CAAM walifanya hafla maalum iliyowaleta wawakilishi wa watengenezaji wa magari katika kiwanda cha uzalishaji cha Dongfeng Honda NEV kilichopo Wuhan, mji mkuu wa mkoa wa Hubei katikati ya China, kushuhudia tukio hilo maalum. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, kuanzia mwanzo wa mwaka huu hadi hivi punde kumekuwepo na uzalishaji wa magari milioni 10, hatua ambayo inaonyesha ongezeko la asilimia 4.2 ikilinganishwa na uzalishaji wa mwaka jana wa magari milioni 9.5. Katika miaka ya hivi karibuni, sekta ya magari ya umeme NEV ya China imepiga hatua kubwa, ikiongoza kwa uzalishaji na mauzo duniani kwa miaka 9 mfululizo, kwa mujibu wa wataalam. Wakati ikikutana na mahitaji ya soko la ndani, NEVs za China zimejumuika katika mfumo wa mnyororo wa usambazaji wa kimataifa na kupokelewa vizuri na watumiaji duniani kote. Hii haijapata umaarufu tu duniani, bali pia imetengeneza mchango mkubwa wa China katika kupunguza utoaji wa kaboni, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kukuza maendeleo ya kijani.
不仅如此，截至目前，我国 已经建成 世界上数量 最多、辐射 面最广、服务 质量最 全的 充电基础设施体系。
Zaidi ya hayo, hadi sasa China imejenga miundombinu ya vituo vya kuchaji magari ya umeme yenye idadi kubwa zaidi ya vituo vya kuchaji, eneo kubwa zaidi la huduma za kuchaji na aina ya magari zinazoendesha shughuli zaidi nyingi mijini.
这同样是 支撑 中国新能源汽车 产业快速发展的 一大优势。
Hii ni faida kubwa inayochochea maendeleo ya haraka ya sekta ya magari ya umeme.